Kundi hilo la vijana wamekuwa wakizunguka vijijini katika maeneo tofauti ya Kiambu wakiwasaidia wakazi na maji safi ya kunywa na matumizi ya nyumbani na hata kutoa hamasisho kwa wanajamii jinsi ya kujikinga.
Maji kwa vijiji ni muhimu sana, maana katika vijiji vingi kunaonekana hakuna ile maji tunasema iko tapped ama iko kwa mifereji.
Tumeenda sub county 10 na sasa na tunaendelea hivyo kuelimisha watu wetu, na tunatumia hao wana youth kuelimisha na kuwasomesha.
Kwa ushirikiano na baadhi ya viongozi Kiambu, vijana hao sasa wana uwezo wa kuwafikia ajuza wengi mashinani na watu wasio na uwezo, hatua wanahoji kuchukua baada ya tetezi nyingi vitongojini za uhaba wa maji.
Tukagundua maji ni essential na ni commodity moja ambayo imekosekana, na vile tumewapea maji hata tungewatosheleza. Za serikali kuu na serikali ya kaunti waweze kuhakikisha kampuni za maji ambazo ziko hapa kwa eneo hili waondoe rationing, maji ipeanwe bila kufungiwa watu, na serikali pia itoe waiver ya bills.
Hata hivyo, wamedokeza baadhi ya changamoto zinawakumba, hasa ukosefu wa vifaa muhimu za kujilinda, sasa wakitoa wito kwa viongozi wote kujitokeza ili kushirikiana na kuwasaidia wananchi wanaokandamizwa na hali ya uchochole.
Kuna changamoto ambayo tunaona huko mtaani, one, lack of coordination ya kucoordinate our youth kwa zile programs zinatakikana ziran. Ya pili, tumeona kuna issue pia ukosefu wa hand gloves, ukosefu wa sanitizers za kutosha, ukosefu wa masks ambazo pia our youth pia wangeweza kudistribute katika hii mitaa yetu.
Ni mpango umepokelewa vyema na wakazi wengi na hata viongozi wa vijiji, huku wakiwahimiza wananchi wote kukumbatia maagizo ya serikali ili kukomesha kuenea kwa janga hilo hata zaidi.
Ile tunahimiza watu wetu ni kwamba sana sana kama unaweza kaa nyumbani, jaribu kukaa nyumbani kabisa, na mambo ya kusafiri safiri ovyo ovyo bila sababu yoyote tujaribu kumaliza kabisa.
Vijana wengi wamejitokeza na kukumbatia wito wa waziri wa afya, ila wanaomba serikali kuwawezesha kuwafikia mikakati yao ya kuwasaidia wananchi kwa urahisi. Paul Jao, Runiga ya K24, Kiambu.